Kwanza kama kijana lazima uweze kutambua hatua kadha wa kadha ambazo unaweza ukapitia. Kuna changamoto nyingi utakazoenda kukutana nazo kwenye mazingira tofauti tofauti ya utafutaji. Kwa hiyo kama kijana haupaswi kukata tamaa. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kuangalia pale ulipofeli ndipo unapopaswa kuamkia tena. Lakini asilimia kubwa ya vijana wa leo wanaishia kukata tamaa. Kumbuka kwamba kukata tamaa ni kitu kingine tofauti kabisa kwenye maisha. Unapofeli sehemu fulani, usiendelee kukaa, bali una muda na nafasi ya kuweza kusimama. Simama au inuka tena kwa mara nyingine, ufanye kitu kipya. Hakuna tajiri aliyefanikiwa bila changamoto. Unapomuona mtu fulani amefanikiwa, si kwamba tu kafanikiwa tu ili mradi. La hasha. Mimi nakwambia, alipambana, amepitia changamoto kadha wa kadha. Lakini leo hii mtu pale anapopambana, anahangaika, anasota, baadaye unaishia wewe kusema hizi pesa mtu alizipataje? Alipambana. Hakuna utajiri unayekuja automatically. Kufa maskini ni dhambi, ila kuzaliwa maskini sio dhambi. Asanteni sana.